Mambo vipi guys? Leo nataka kuwafundisha jinsi ya kupika uji wa lishe kwa njia rahisi. Uji wako utoke ukiwa umeiva, ukiwa haukatiki katiki, lakini pia ukiwa una harufu nzuri kabisa. Stay with me, step ya kwanza mpaka ya mwisho. Jiko letu. Tukiwasha jiko letu, tutatenga maji yetu. Tutatenga maji yetu haya ya uji na kuyaacha yapate vuguvugu kidogo, sio yachemke guys, yapate vuguvugu kidogo. Moto wetu tutaweka moto tu wa kawaida, alafu tutaacha maji yetu yapate vuguvugu kidogo. Wakati huo maji yetu yanapata vuguvugu, tutachukua unga wa lishe. Unga wangu wa lishe ninaotumia ni unga ambao una karanga, una mahindi, una mchele, una ngano, una choroko na vitu vingine vingi na vizuri kwa ajili ya unga wangu. So unga wa lishe asilimia kubwa ili usikusumbue, unatakiwa ukorogee pembeni. Kwa hiyo tumetenga maji yetu pembeni, na huku pembeni tuna bakuli ambayo ina unga kwa ajili ya kukorogea uji wetu. Haya. So tutakoroga unga wetu, hakikisha unaweka maji ya baridi, maji ya wastani ambayo yataweka uji wake usiwe mzito, usiwe mwepesi. Yaani usiwe mzito kama ugali na usiwe mwepesi sana kama maji. Yaani uwe mzito tu wa wastani. Koroga vizuri, hakikisha haupati mabuje. Hakikisha uji wako haupati mabuje, hapo unakuwa umekorogea pembeni. Koroga vizuri kwa sababu unakuwa una muda mwingi wa kusubiri maji yako yapate vuguvugu kidogo. So hatua inayofuatia, baada ya maji yako kupata vuguvugu kidogo, joto la kawaida, utaanza kuweka uji wako ambao umeukorogea. Hakikisha unakoroga bila kuachia mkono. Kwa hiyo utaweka huku unakoroga, huku unakoroga, huku unakoroga bila kuachia mkono. Umeona? Lakini ninavyoona hapo uji wangu bado ni mwepesi. Kwa hiyo nitakoroga tena sehemu nyingine, alafu tena nitautia. So nilikoroga uji wangu pembeni kwa sababu huu nilikuwa nimeweka humu kidogo ulikuwa mwepesi. Kwa hiyo nitauongezea. Hakikisha mkono hauachi. Koroga, koroga, koroga na wewe. Usiachie mkono. Koroga kwenda upande mmoja mpaka uji wako utakapokuwa kidogo umeweza ku So guys, uji wetu tayari kama unavyoona, uji ni unanukia. Sipati kukuambia kitu. Yaani uji ni unanukia vizuri sana guys. Kwa ukifuata hizo hatua uji wako hautokuja kukatika hata siku moja. Kuna watu je, mnachukua unga mnaweka moja kwa moja kwenye sufuria, kitu ambacho sio kizuri kwa uji wa lishe, sawa? Yeah, so tutazima gesi yetu. After tutamimina kwenye bakuli yangu. Itakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Si unaelewa jamani? Okay. Uji wangu tayari guys. Hauna buje, hauna shida yoyote, uko tayari kabisa. Kwa hiyo tutachokifanya, tutaustore kidogo upoe, lakini pia tutauweka kwenye chupa yetu kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye. Hatuachi kitu guys, hatuachi chochote. Tutaupangua wote mpaka mwisho. Tutafunika vizuri. So guys, uji wetu uko tayari na naweza sasa kuwaonjea. Alafu hiki kijiko kingine tutakunywa wewe mtazamaji. Ni mtamu. Sukari iko wastani, lakini wenyewe tu una ladha nzuri. Yaani unaweza ukala bila hata sukari. Bye.